Akizungumza baada ya kupiga kura, Baya amekishtumu chama cha ODM kwa kuwatishia wapiga kura.
Kuna incidences ambazo mimi nimepata kwamba wanazuia watu kufika kwa vituo, especially vile vituo ambavyo hawana, sio stronghold zao. Wana harass watu, wako na Land Cruiser 4 around ambazo zimebeba goons kutoka Nairobi, na hawa jamaa wana harass na kuintimidate watu. Nimesikia pale CRS, wameenda pale CRS, wamevamia duka pale, wakabeba chakula, wakabeba kila kitu ndani ya hiyo duka, kwa sababu wanasema huyo mwenye hiyo duka ni mfuasi wa mgombea mpinzani wao.
Na katika shule ya msingi ya Mijomboni ambapo mgombea wa chama cha ODM Dickson Karani alipiga kura, nusura kuzuke kizaazaa kati ya aliyekuwa mwakilishi wadi wa Ganda Abdul Rahman Omar na mratibu wa chama cha ODM kaunti ya Kilifi Samir Nyundo.
Kwenda huko kama nani? Kama nani? Unapata oni kama nani? Kama nani? Nyundo Kilifi si mimi. Hunitishi rafiki yangu si nyao mimi. Tushibane tafadhali. Kwenda huko. Kwenda nakwambia kwenda.
Nyundo amemshutumu Omar kwa kuwahonga wapiga kura, jambo ambalo lilisababisha cheche za maneno kati ya wawili hao.
Nataka kuhakikishia kama wakazi wa Mjomboni wapige kura kwa amani, hawana shida. Na hii matishio yao wapeleke mbele. Wasije kufanya vitisho hapa. Wache wananchi wa Mjomboni ama Dabaso wote wafanye kura zao, wapige kura zao kwa uamuzi, na kila mtu atakubali matokeo atakavyotokea.
Nimesikia inantuma hii nyangarika yake hapa inaganya pesa. Tukipata hiyo pesa hawataamini.
Hata hivyo, wapiga kura waliofika katika kituo cha kupiga kura walisifia jinsi ambavyo shughuli hiyo iliendeshwa.
Hali ya usalama iko vizuri kabisa, hatuna shida yoyote. Hali ya anga pia iko sawa kabisa.
Kituo kimefunguliwa na tunaanza kupiga kura bila shida.
Kiti cha mwakilishi wadi cha Dabaso kiliachwa wazi baada ya korti kutupilia mbali ushindi wa Emmanuel Changawa aliyegombea kiti hicho kwa chama cha ODM mwaka 2017. Winnie Lubembe, Mwanga wa Ebru, Nairobi.